Ndugu watazamaji, leo tutajifunza jinsi ya kuzuia na kutibu kifafa cha mimba kwa kutumia magnesium sulfate ya 50%. Basi hivyo ukishampata mgonjwa wako awe ametoka zahanati, kituo cha afya au upo naye hospitali, vipo vitu vya muhimu vya kufanya vya awali. Cha kwanza, omba msaada na ugawe majukumu kwa waliofika. Cha pili, mwingize mgonjwa wako katika chumba maalum au mwingize mgonjwa wako kwenye chumba chenye usiri kwa ajili ya kumpa huduma. Cha tatu, hakikisha mama anapumua vizuri na umemlaza katika mwelekeo mzuri. Cha nne, mweleze mama kila hatua inayoenda kuendelea au kila tiba unayompa. Cha tano, sindano au dozi ya awali itajumuisha sindano ya mshipa na sindano ya msuli wa kalio. Cha sita, mweleze mama atajisikia joto tu endapo atachomwa sindano hizi au ataanza kupata matibabu haya. Ukishafanya hayo, basi kinachofuata ni kuandaa dawa na vifaa tiba vyako kwa ajili ya kuendelea kutoa tiba kwa mgonjwa huyo. Cha kwanza, lazima uandae mabomba ya sindano ya cc 10 matano na bomba la sindano la cc 20 moja. Uandae magnesium sulfate vichupa 4. Uandae calcium gluconate kichupa kimoja. Uandae lignocaine kichupa kimoja. Uandae mpira wa mkojo ambao ni mpira unaenda kuunganishwa moja kwa moja kwenye njia ya mkojo kwa ajili ya kupata mkojo wa mgonjwa huyo. Na uandae vifaa vifuatavyo kama cannula, giving set, drip, RL au NS au DNS, na tuseme vya kuanzia tu hata lita 2. Hivyo ni vifaa tiba vyako ambavyo utaanza navyo, na ukishamaliza kuandaa vifaa tiba hivyo, basi utaanza kumpa huduma mgonjwa huyu, na utaanza kumwekea mpira wa mkojo na vitu vingine vitafuata. Na tuje kuanza kutoa dozi ya magnesium sulfate. Dozi ya magnesium sulfate inatolewa kama ifuatavyo. Utachukua bomba la cc 20 na utavuta magnesium sulfate ya pasenti 50 mils 8. Na maana pale kwenye bomba la cc 20 utavuta mils 8 ambazo ni sawasawa na miligramu 4 za magnesium sulfate. Ukimaliza hapo utajumlisha na maji au water for injection cc 12, jumla itakuwa cc 20. Hivyo basi cc 20 hizo utamchoma mgonjwa wako kwa njia ya mshipa kidogo kidogo ndani ya dakika 5 hadi 10. Ukimaliza kumchoma sindano hiyo ya mshipa, basi utakuja sindano ya msuli wa kalio. Utachukua mabomba mawili ya cc 10 10 ambayo utachukua magnesium sulfate ya pasenti 50. Kila bomba utavuta cc 10, alafu utajumlisha na cc moja moja kwa kila bomba ya lignocaine ya pasenti 2. Utakuwa hapo tumeelewana. Ukishavuta kila bomba cc moja ya lignocaine itakuwa cc 11 kila bomba. Kwa hiyo Hizo cc 11 kila bomba kwa jumla yake itakuwa cc 22. Hivyo basi utachukua kila bomba utachoma kila kalio. Kalio la kushoto utachoma cc 11, kalio la kulia utachoma cc 12. Hivyo basi itakuwa dozi ya awali imeishia hapo.